Naweza nikasema ni habari njema kwa Watanzania baada ya serikali kutangaza kushuka kwa bei za mafuta nchini Tanzania. Wanasema kwamba watumiaji wa mafuta ya petroli, dizeli pamoja na mafuta taa wanaendelea kupata ahueni na kupunguza kiwango cha fedha wanachotumia katika kununua bidhaa hizo baada ya bei ya kuendelea kushuka nchini kote katika mikoa yote nchini kwetu Tanzania. Anakuambia kushuka kwa bei kwa mwezi Februari 2024 kunataja kuchangia kwa kupungua kwa bei katika soko la dunia kwa wastani wa asilimia 10.66 kwa petroli, asilimia 11.20 kwa dizeli na asilimia 5.82 kwa mafuta ya taa. Pia kupungua kwa bei za mafuta kumetokana na kushuka kwa gharama za uagizaji wa mafuta katika bandari ya Dar es Salaam kwa wastani wa asilimia 9.69 kwa dizeli na asilimia 1.82 kwa mafuta ya taa. Taarifa ya bei za kikomo inayoanza kutumika leo hii Februari 7, 2024 iliyotolewa na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati pamoja na Maji EWURA imeeleza kuwa gharama za uagizaji wa mafuta ya petroli pamoja na dizeli kwa bandari za Tanga pamoja na Mtwara nazo zimepungua kwa wastani wa asilimia 0.69 na asilimia 11.93. Anasema kufuatia suala hilo, sasa wakazi wa jiji la Dar es Salaam watanunua lita moja mafuta ya petroli kwa bei isiyozidi shilingi 3,000.51, ikiwa ni pungufu kutoka kwa shilingi 3,000.084 iliyokuwapo awali. Kwa upande wa dizeli, wakazi wa jiji la Dar es Salaam sasa watanunua lita moja kwa bei isiyozidi shilingi 3,000.029 kutoka kwa shilingi 3,000.078 za awali. Kwa upande wa mafuta ya taa ambayo mwezi uliopita pia bei yake iliongezeka hadi kufikia shilingi 3,501, nayo bei yake ya kikomo imeshuka hadi kufikia shilingi 2,880, jambo ambalo linaleta ahueni mkubwa kabisa kwa matumizi ya mafuta ya taa. Kwa upande wa Tanga, petroli kwa bei ya rejareja anakwambia itaendelea kuuzwa bei isiyozidi shilingi 3,064 sawa na ilivyokuwa Januari mwaka huu, huku dizeli ikishuka hadi kufikia shilingi 3,196 kutoka kwa shilingi 3,219 Januari. Watumiaji wa mafuta ya taa katika mkoa huo nao wanapata ahueni baada ya bei ya kikomo kushuka kutoka shilingi 3,556 hadi shilingi 2,886. Kwa wakazi wa Mtwara sasa watanunua lita moja ya petroli kwa bei isiyozidi shilingi 3,112 kutoka shilingi 3,201 na dizeli kwa shilingi 3,196 kutoka shilingi 3,456 mwezi uliopita. Kwa upande wa mafuta ya taa, nakwambia lita bei kikomo nayo imeshuka kiwango kikubwa na sasa watanunua lita moja kwa shilingi 2,913 kutoka shilingi 3,582 iliyokuwa Januari. Kwa mujibu wa EWURA, kampuni za mafuta ziko huru kuuza bidhaa za mafuta na petroli kwa bei ya ushindani, isipokuwa bei hizo sema zisizidi bei kikomo au kuwa chini ya bei iliyoruhusiwa kama anakwambia zilizokokotolewa kwa mujibu wa kanuni za EWURA pamoja na kupanga bei za mafuta za mwaka 2022 zilizotangazwa Januari 28 mwaka wa 2022 kupitia gazeti la serikali. Vituo vyote vya mafuta vinatakiwa kuchapisha bei za bidhaa za mafuta katika mabango yanayoonekana bayana yakionyesha bei za mafuta na punguzo lake katika vituo vya kibiashara vinavyotolewa na kituo husika, ameeleza katika sehemu hiyo. EWURA imesisitiza kuwa ni kosa kuuza mafuta bila kuweka mabango ya bei yanayoonekana vizuri kwa wateja na adhabu kali itatolewa kwa kituo husika ambacho kitakuwa kinafanya tofauti pamoja na maelekezo ambayo yametolewa na EWURA.